Alhamdulillah wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa man wala wa ba'd. Allahumma ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir aslih lana sha'nana wa la takilna ila anfusina tarfata ain. Ilahana wa maulana inna nas'aluka su'alan wahida nas'aluka ridhaka wal janna nas'aluka ridhaka wal janna أعتق رقابنا ورقاب أبائنا وأمهاتنا من النار والحمد لله رب العالمين. أيتها أمي الغالية, na kuhutubu mama yangu ambaye yoyote alikuwa amenizidi umri katika wamama ni mtu huyo ana thamani kwenye maisha yetu. Yoyote tulomzidi katika umri katika dada zetu wana thamani kwenye maisha yetu, kaka zetu na baba zetu. Faljannatu tashtaqu ilaik la tahzan. Fahamu katika haya maisha pepo inakutamani, usikae ukahuzunika. Ya man ta'allaqa qalbuhu bihadhihi dunya alfaniya, na kuhutubu wewe ambaye moyo wako ulofungamana na hii dunia duni yenye kumalizika. Wa dhanna annaha hiya darul khuld, yule ambaye akafikiria hii dunia ndo nyumba ya kudumu. Wa hiya jannata albaqiya, akafikiria ndo pepo yake hii dunia yenye kubakia. Fa idha faqada shay'an min mata'iha zail, mtu huyo akikosa kitu katika vya starehe vya anasa vyenye kuondoka, hazina alaihi huznan shadida, pole yake anahuzunika huzni iliyokuwa kubwa. Hal nasit aljanna allati ahadaha Allahu liibadihi almu'minin, dada yangu, mama yangu, umekosa vya dunia lakini umesahau kuna pepo ambayo aadaha Allah liibadihi almu'minin, aliyoiandaa Allah kwa waja wake wema. Waja'ala fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar, na akaifanya pepo hiyo hakuna jicho limewahi kushuhudia, sikio kuwahi kusikia, wala kupita katika moyo wa binadamu yoyote. Ayuha alfaqir, ewe unayehuzunika kwa ufakiri ambao ulikuwa umekuzonga, dhiki, chakula chako chenyewe cha majakujaku, la tahzan, usihuzunike sana. Falmulku alkabir fi intidaruka fi jannati arrahman, ufalme mkubwa unakusubiri katika pepo ya Allah. Ama alimta anna adna ahla aljanna manzila, hujui kama pepo ndogo ya watu wa peponi ni kile cheo Allah atampa mtu. Sayutihi Allah jalla wa ala mithlu mulk 50 malak min almuluki dunya, 50 malik, mfano kama wale wafalme 50 katika mimuluki dunia, katika wafalme wa dunia. Na imekuja katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku ya kiyama Allah atawaambia watu wale wema, atardha an yakuna laka mithlu mulki malik min muluki dunia, huridhiki upe ufalme kama ufalme ambao wa wafalme walikuwa 50? Mja yule atasema naridhika ya Rab. Allah atamwambia laka dhalika wa mithlu wa mithlu wa mithlu wa mithlu. Faqala fil khamisa, paka katika 50 mtu Allah atasema radhitu Rabb, yule mja atasema nimeridhika Mola wangu. Fayaqulu lahu hadha lak wa ashrata amthalu, Allah ataambia hii ni yako na mfano wake. Wala kama ishtahaita nafsuk, na wewe unavyo kila kile ambacho utakachokitamani katika nafsi yako. Waladhat ainuk, na kitakachopendwa na macho yako. Fayaqulu radhitu rabb, mja huyo atasema nimeridhika Mola wangu. Kwa nini nahuzunika na hii dunia? Dunia dania, dunia isikuhadai sana. Mwanadamu atapewa mpaka atasema, na hiyo ndio pepo yake ndogo. Atazungumza, atasema ma uti ahadun mithlu ma utit, hakuna mtu alopewa kama kile ambacho nilichokuwa nimepewa mimi. Jinsi katika janna zile neema ambazo ataziona. Kwa hiyo tunatakiwa sisi turidhike na hii mitihani tunaopitia, kwa sababu fa fil hadithi llahi alladhi, katika hadithi ambayo imepokelewa na al-Imam Muslim, anna Allah jalla wa ala yaqulu, Allah atasema kumwambia yule mtu wa mwisho, yaqulu li akhiru man yadkhulu aljanna, yule mtu ambaye wa mwisho atakaenda peponi, idhhab fadkhul aljanna. Baada ya hukumu na kupewa kitabu chake atambua, nenda naingia peponi. Fa inna laka mithlu dunya wa asharatu amthaliha.
Mfano wa janna yako mfano wa dunia mara 10. Hebu angalia, wayaman maridh, ewe ambaye dada yangu unaugua, kaka yangu, au hazant au dhulimt, au umehuzunishwa au umedhulumiwa, abshir bil khairi kulluhu fil janna, na kubashiria khairi, vitu vyote utavipata janna. Kwa sababu ama alimta annaka satansa kulla shaqa wa adhab, hujui kama ukiingia peponi utasahau mitihani yote uliopata duniani na adhabu, wa hirman, na kunyimwa na watu kutengwa. Ma awwalu ghamsatu fi jannati rrahman jalla waala, kuchovya tu mchovyo mmoja katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, utasahau kila kitu. Fa fil hadith, imekuja katika hadithi, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qal alladhi rawahu Muslim, kwa Mtume rehma na amani juu yake amesema, wayuta bi ashaddi nnasi buusan fi dunya min ahli aljanna, ataletwa mtu ambaye alikuwa ana dhiki, ana ufukarafuke, ambaye alikuwa akiteseka duniani, na huyu atakuwa min ahli aljanna, katika watu wa peponi. Allahumma ja'alna min. Fayusbigh fil janna sibgha, achovywe katika pepo mchovyo mmoja, yani aingizwe katika janna kidogo tu. Kisha fayuqalu la, aambiwe yule mtu baada ya kuingizwa peponi kidogo, ya ibna adam hal raaita buusan qat, ewe mtoto wa Adam, je, duniani uliwahi kuteseka wewe? Hal marra bika shidda qat, je, umewahi kupita katika shida na majanga na mitihani? Fayaqulu la wallahi ya rab, atasema e Mola wangu, vyote sijawahi kuviona. Ma marra bi buusun qat wala raaitu shiddat qat, sijawahi kuona balaa wala mtihani katika maisha yangu yote. Angalia, kuingizwa tu kidogo katika janna, na ule mwenye starehe, mwenye raha, mwenye anasa na mwenye kujirusha na kulabata ataingizwa katika janna, katika jahannam. Fayusbigha fi nari sibgha, achovwe mchovyo mmoja, aingizwe mchovu mmoja katika jahannam. Thumma yuqalu la ya ibna adam hal raaita, kisha ulizwe mwanadamu, je, umeona raha katika maisha yako? Umeona furaha? Fayaqulu la wallahi ya rab ma marra bi, atasema ya Rabbi, sijawahi kupita kwenye raha wala kwenye furaha. Na aliishi katika dunia, lakini kaonjeshwa moto wa jahannam kidogo tu, kasahau raha zote. Ama alimta ayuha al-ukhta al-akh al-habib anna nabi sallallahu alayhi wasallam, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akhbara baadhi ashabi, amewaambia baadhi ya masahaba wake, bi anna aljanna tashtaq ilayhim, kuwa pepo inawatamani. Faqala alayhi salatu wassalam, inna aljanna latashtaq ila thalatha. Subhanallah, janna inawatamani watu watatu. Mtume akawataja akasema, Ali wa Ammar wa Salman, au watu watatu pepo inatamani wafike. Falimadha la tashtaqu aljannata ilaik, kwa nini wewe usitamani janna? Ama alimta annaka idha ishtaqta ila aljanna, wewe hujui kuwa ukitamani pepo, wasaalta Allah aljanna, na ukamwomba Allah pepo, fa inna aljanna tashtaqu ilaik wa tatlubuka min Allah jalla wa ala. Pale asubuhi ukisema Allahumma inna nas'aluka aljanna, Allahumma inna nas'aluka aljanna, ukisema mara tatu au mara saba, pepo nayo inasema ya Rabbi, na mimi huyo namtaka, na mimi huyo namtaka. Haya maneno nimesema wapi? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema, man sa'ala Allah aljanna thalatha marrat, mwenye kumwomba Allah pepo mara tatu, qalatil janna, pepo inasema Allahumma adkhilhu aljanna, Allahumma adkhilhu aljanna, ya Rabbi muingize peponi, na mimi namtamani. Lakini sisi natamani nini kwenye maisha yetu? Waman istajara minan nar thalatha marrat, na yule mwenye kusema Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar thalatha marrat, qalat an-nar Allahumma ajirhu minan nar. Moto wenyewe unasema pale utakaposema ya Rabbi nikinge na moto, niepushe na moto, moto unajibu Allahumma ajirhu minan nar, ya Rabb muepushe na moto, moto wenyewe. Ama alimt annaka satajidu fil janna na'iman la yakhturu ala qalbi bashar, hujui wewe ukifa tu, ukiondoka katika haya maisha, utakwenda kukutana na neema katika pepo ambazo hazijawahi kupita katika akili yako. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, qala Allahu ta'ala a'dadtu liibadi as-salihin, nimewaandalia waja wangu wema, ma la ainun ra'at, jicho halijawahi kuona, wala udhunun sami'at, wala sikio halijawahi kusikia, wala khatar ala qalbi bashar, Wala haijawahi kupita katika moyo wa binadamu. Waqra'u in shi'tum fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaan bima kanu ya'malun. Wa anta ala babil janna, na wewe uko katika mlango wa peponi. Satasma hadhihi nidaati al-arba'a, utasikia mwito hii minne. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume rehma na amani ziwe juu yake anasema, idha dakhala ahla aljanna aljanna, watakapoingia watu wa peponi peponi, yunadi munad, anaita mwenye kuita mwito, inna lakum, hakika nyinyi mna uhai, fala tamutu abadan, hamtokufa tena. Ya salam, ukiingia peponi hufi tena, unakula raha starehe. Allahumma ja'alna min antahyu fala tamutu abadan, mtakuwa hai hamfi tena. Wa inna lakum an tasihhu fala tastaqimu abadan fala tasqamu abadan, hakika na nyinyi mtakuwa na siha afya, hamtakuwa na sakmu, hamtakuwa na ugonjwa. Fala tumridhu abadan. Kisha anaambiwa mwito wa tatu, wa inna lakum an tashubbu fala tahramu abadan, na hakika nyinyi hamtofanya mvi, hamtozeeka, hutokuwa shaibu, hutokuwa ajuza mama na dada yangu, hamtozeeka milele. Wa inna lakum an tanamu fala tabasu abadan, na nyinyi mko katika neema, hamtoishi katika dhiki tena. Wataamal mai, zingatia pamoja na mimi, kaifa hal awalu zumra yadkhuluna aljanna, lile kundi la mwanzo vipi atakavyoingia peponi. Tumuulize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambie, awalu zumra yadkhuluna aljanna ala suratu qamar lailatul badr, wale kundi la mwanzo Mtume asema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, awalu zumra, kundi la mwanzo, pote la mwanzo, yadkhuluna aljanna, watokaingia peponi, ala suratul qamar lailatul badr, ule mwezi mchanga moon unaong'aa, ndo sura zao zitakuwa vile. Thumma alladhina yalunahum ala ashaddi kawkab durri fi samai dhaa, wengine watakuwa kundi la pili watakuwa kama zile nyota zinazong'aa sana na kuangaza. La yubaluna wala yataghawatun. Mtume anasema watu wa peponi hao hawakojoi, hawaendi haja ndogo, hawawi vikojozi, wala yataghawatun, wala hawaendi haja kubwa, hawapupu hao. Maana yake Allah kila kitu anajalia kinatoka katika njia ya hewa, katika njia ya jasho, expression. Hao hawatogeuka nyuma, hawatozeeka, watakuwa na vitu vya dhahabu, harufu zao watatoka miski, jasho. La ilaha illa Allah, itakuwa udhu tayyib. Na azwajuhum alhur alain, wanaume wake zao watakuwa wale walioacha duniani hawa watakuwa mahurul ain, yani mtu utaingia na mkeo atakuwa mzuri kuliko wanawake wote waliokuwa wameumbwa huko akhera. Ala khalq rajulun wahid, kisha Allah atawaumba katika umbile la mwanaume mmoja, ala suratu abihim Adam, tena atakuwa uko peponi watakuwa na sura ya baba yao Adam. Situna dhiraan fi samaa, watakuwa ukubwa wao na urefu wao dhiraa 60 kwenda juu. Hebu angalia neema hizi. Na wanawake watakuwa na waume zao watakuwa wazuri. Subhanallah. Allah tujalie tuingie katika janna. Lakini kwa sababu janna hatuijui, tumekuwa tunajua thamani ya dunia kuliko ya janna. Bal taamal mai hadha an-naim, zingatia pamoja na mimi neema hizi ambazo sio zangu, amezieleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema inna lilmu'min fil janna lakhima min lu'lu'a wahida, hakika mu'min atakuwa na khema limepambwa kwa lulu, lina kivuli, tuluha fi samai 60 mailan, ile khema ukubwa wake kwenda mbinguni tu juu litakuwa lina maili 60. Lilmu'min fiha ahlun yatufu alaihim almu'min fala yura ba'dhum ba'dha.
Hebu angalia, utakuwa unazungukwa, hawaonani watu kwa watu. Inna fil janna la shajara, hakika Mtume anasema peponi kuna mti, yasiru rakibi, anatembea yule mwenye kutembea na mnyama aljawad, almudhammar as-sari'u mi'ata sana ma yaqtauha, miaka 100 tena yule mwenye kukimbia hamalizi hiyo nini huo mti ukubwa wake. Laqabu qausi fil janna khairu mimma tatlu alayhi shamsu au takhrub. Hebu angalia ile sehemu ndogo, thamani ya janna. Lakini cha kusikitisha zaidi, wewe ukose sehemu ya kukaa peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika pepo, inna fil janna suqan ya'tunaha kulla jumaa, hakika peponi kuna soko watu wanaliendea, kina mama na wababa, soko hilo kila juma. Basi itapiga ile rihu shamal, ule upepo mzuri, wakigeuka huko na huku, basi zitabadilika fi wujuhihim wa thiyabahum, sura zao zitazidi kuwa nzuri katika soko hilo wakenda na nguo zao. Fayazdaduna husnan wa jamala, wakishapigwa na upepo huo watazidi uzuri, watazidi kung'aa. Fayarjauna ila ahlihim, wakirudi waume zao au wanawake hao kwa watu wao, waqad izdadu husnan wa jamala, wataambia mbona hamkuwa hivi, mmebadilika. Fayaqulu lahum ahluhum wallahi laqad izdadtum hasanan wa jamalan. Kwa nini? Wanasema wallahi mmezidi uzuri na mmezidi kung'aa na nguo zenu. Subhanallah. Fayaqulun, watasema wa antum wallahi laqad izdadtum bu'dan hasanan wa jamala. Hebu angalia, Allah kila siku ya Juma anazidisha uzuri wa sura yako bila kutafuta makopo, bila kujisumbua na kujikwatua uso wako, bila kujichubua. Wahasbuka min aljanna annaka satafuzu fiha biridwani llahi jalla waala, na utapata mwisho radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu niambie, haya yote Allah subhanahu wa ta'ala amekuwekea wewe. Innal ladhina amanu wa amilus salihat yahdihim rabbuhum biimanihim tajri min tahtihim al-anhar fi jannati an-na'im da'wahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Fahal ba'da kulli hadha an-na'im tahzan ala fawati ad-dunya? Baada neema hizi zote wewe unahuzunika kwa kukosa vitu vidogo vya dunia? Vitu vidogo vya dunia vinakusababisha wewe unasikitika. Mmoja katika wanachuoni rahimahullah, fi kitabihi, katika kitabu chake anasema kinachoitwa Hadil Arwah ila Biladil Afrah, katika mji wenye furaha, anasema wakaifa, vipi mwanadamu anakadiria kikadirio ambacho cha nyumba dar gharasaha Allahu biyadi, nyumba hiyo Allah kaijenga mwenyewe, wajaalaha maqarra li ahbabi, kisha akafanya nyumba hiyo ni makazi kwa wapenzi wake, wamalaaha min rahmatihi wa karamati wa ridwani, nyumba hiyo akajaza utukufu wake, karama yake, kheri yake. Hebu niambie nyumba hiyo unafikiria vipi? Au daaha, nyumba hiyo ameiweka, wawasafa naimuha bilfauzi alazim, na akaisifu neema zake. Ukipata nyumba hiyo ndo kufuzu kukubwa. Wa mulkuha bilmulki alkabir, na akaisifu nyumba hiyo ndo ufalme uliokuwa mkubwa, si ufalme bandia wa miaka 10 wafa. Wa udaaha jamia alkhair, na akaika khairi zote bihadhafiri. Wa taharaha min kulli aibin wa afa wa naqs, nyumba hiyo aliyoijenga mwenyewe akaitoharisha kutokamana na aibu, maafa na mapungufu. Fa in sa'alta an ardhiha wa turbatiha fahiya almiski wa za'faran, ukiuliza nyumba hiyo ardhi yake ikoje, basi ni miski, zafaran. Allah, hiyo nyumba aliyojenga kusuruha dhahabun, nyumba yenyewe imejengwa kwa dhahabu. Walmisku tinatuha, na miski ndo mchanga wake. Ukiuliza kuhusu sakafu yake, fahuwa arshu rahman, ni arshi ya Allah. Wa in sa'alta, ukiuliza kuhusu vyoo vyake, fahuwa almisk al-athfar. Hebu angalia, ukiangalia nyumba imetengezwa vizuri, ukiangalia, ukiuliza nashjariha fama fiha shajara illa wasaqaha min dhahabin wa fidda, miti yenyewe imeundwa kwa dhahabu na fedha. La ilaha illa Allah, lasna rabbu siwaka wala maabudun ghairuk, Raditu billahi rabba wa bilislami dina wa bimuhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam nabiyan wa rasula. Subhanallahi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Tunazungumza haya ili tujue kuna janna. Hivi vitu vya dunia, dunia ni tone, akhira ni bahari. Thamani ya dunia ni tone, thamani ya akhira ni bahari. Wakati umekwenda, lakini tunamwomba Allah turuzuku katika janna hiyo. Alilmu inda Allah, elimu ni kwa Allah. Hadha ma yadhharu li, haya ndio alonidhihirikia. Allahu a'lamu ahkam, Allah ndo mjuzi na mwenye hikma.